Na kufedheheshwa na matoleo mbalimbali ya Biblia yanayoingia nchini bila udhibiti wa chombo chochote kile cha kiroho cha Kikristo. Wakristo tumegawanyika sana, nafikiri hamjaelewa tu. Tumegawanyika mpaka tunatia aibu. Wenzetu Waislamu wameungana sana, sisi hapa yanaingia matoleo mbalimbali ya Biblia, hatuna habari kwamba yameondolewa maneno, hakuna kabisa chombo cha kudhibiti Biblia ipi ni sahihi. Lakini ukiachia matoleo ya King James ambao Wakristo wengi kwa miaka zaidi ya karne 6 yanakubali kwamba hii ndio Biblia sahihi. Kuna zimeingia version nyingi, New International Version, NIV ambayo inachapishwa na ni hapa Collins. Ya, na ambaye amechapisha pia Biblia ya Shetani. Sasa ndio inaongoza sasa hivi kwa Biblia zake nyingi ziko hapa nchini. Na kuna Revised Version RV na Revised Standard Version, kuna ambayo ukiangalia kuna mistari mingi imetolewa katika hizi Biblia. Mathayo 17:21, Mathayo 18:21, Mathayo 20:16 b 23:14, Marko 6:11. Kwa hiyo ni mambo mengi tumefanya, tumejaribu kuangalia kwa sana wenzetu wengi yamenyofolewa. Yananyofolewa pole pole na sisi tunapokea tu na kutumia. Hiki si kipindi kizuri kwa Wakristo kukosa chombo cha pamoja cha uhakiki wa Biblia zinazoingizwa nchini. Kanisa Anglikana la Uingereza wote tunajua msimamo wao kuhusu ushoga, na limeanza zoezi la kurekebisha baadhi ya maneno yanayotumika kwenye Biblia ili yasiashirie jinsia ya Mwenyezi Mungu. Sasa wataka kuingiza yani bila kuweko baba. Tunapeleka pole pole kwenye ushoga. Baada ya siku kuondoka, vitukuu vyetu huko havina habari, vitaingia kwenye mkumbo tu. Vitaingia tu kwenye bila sisi kuwa kwa kweli na uangalifu mkubwa tumekwisha.
Mheshimiwa, kabla hujaendelea, umeongea hapa watu wanaweza wakahisi hamna. Kiukweli tumefanya uchunguzi na tukagundua Biblia hizi zinauzwa kwa siri kubwa na zinagawiwa kwenye vyuo na zinauzwa kwa wale wanaouza vitabu mabarabarani kwa siri, zinafichwa kama bangi. Hizi hapa tunazo.
Tumeingia gharama kweli kununua hizi, lakini ziko kwa Kiingereza nyingi zote kwa Kiingereza. Sasa wanahangaika kutafsiri kuingiza kwenye Kiswahili. Wasiwasi wetu sisi ni kwamba nani atakayefanya tafsiri, anayefanya tafsiri watakuwa ni hao hao. Kama hatuna chombo cha kudhibiti, basi tumeingia mkenge. Ya, na wamepeleka nguvu zao kubwa sana kwa watoto, upande wa watoto. Kuna nakumbuka juzi Catherine ulipata kwenye bookshop moja.
Ya, tulipata taarifa kuna Biblia za watoto zimeingizwa, zimepambwa nembo za ushoga na hata mafundisho yao yaliyoandikwa humo ni tofauti.